Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa inaaminika kwamba baadhi ya kozi ni nzuri kwa mtoto kusoma chuo na baadhi ya kozi sio nzuri. Kuna kipindi wazazi walikuwa wanawashauri watoto wao kwenda kusoma kozi za sheria, maana hizo kozi zilikuwa zinaaminika kwamba ndo dili, ndo kozi ambazo mtoto akisoma akitoka huko basi moja kwa moja anapata ajira. Baadaye ikaja kwamba wazazi wakawa wanawashauri watoto wao waende kusoma kozi zinazohusiana na masuala ya ualimu, maana na zenyewe ndo zilikuwa dili kwa kipindi hicho. Mtoto akisoma hiyo kozi ana uhakika kupata ajira. Baadaye ilikuja wimbi la kozi za utabibu, lakini leo hii sidhani kama mmojawapo kati ya hizo nilizozitaja au nyingine ambazo unaweza ukafikiri kwamba mtu anaweza akaenda chuoni akasoma na mwisho wa siku akahitimu na uhakika wa ajira. Takwimu zinazidi kuonyesha kwamba watu wanaoingia kwenye soko la ajira ni wachache sana kulinganisha na wale wanaohitimu kila mwaka. Katika tafiti zangu binafsi nimekuja kugundua kwamba kuna kozi moja ambayo inatafutwa sana na watu. Ukiwa nayo hii kozi, ukisoma hii kozi na ukaweza kuhitimu, moja kwa moja ajira ipo nje nje. Kama wewe ni mgeni hapa, naomba uhakikishe kwamba umesubscribe kwenye hii channel kwa ajili ya mafunzo na masomo mengine yatakayokuwa yanakuja. Hakikisha umecomment, umelike na umeshare na watu wengine. Lakini kubwa zaidi, bonyeza alama ya kengele ili mafunzo yatakapokuwa yanaingia hapa usiweze kuyakosa. Sasa tuendelee. Leo hii wakati naendelea kuandaa somo, nilikumbuka ujumbe mmoja niliotumiwa kipindi cha nyuma kidogo. Huo ujumbe kadri tunavyoendelea nitakusomea hapo mwishoni ili uweze kupata ni jinsi gani haswa hali ilivyo kwa wazazi wanavyotaka watoto wao wakasome kitu fulani na watoto wanavyotaka na wao wakasome kitu kingine. Sasa ngoja kwanza nikuelekeze kozi inayolipa zaidi ni kozi gani. Kozi inayolipa zaidi ni ile ambayo msomaji mwenyewe anapenda. Hii ni kutokana na ukweli kwamba katika zama za sasa hivi, kulingana na kwamba na uhaba wa ajira, sasa msomaji wa kozi husika anapokuwa anapenda kile ambacho anasoma, mwisho wa siku mtandao wa intaneti ndio umekuja kukutanisha mjuzi, mtu mwenye ujuzi, mtu mwenye utaalamu pamoja na wale wahitaji wanaohitaji huo ujuzi, wanaohitaji huo utaalamu. Zamani mtu alikuwa anasoma kwamba akisoma anasubiria taasisi au serikali au kampuni ndio iweze kumwajiri, kumpa ajira. Lakini leo hii mambo ni tofauti, sio taasisi wala sio nini, isipokuwa mtu yeye mwenyewe moja kwa moja na watu wanaohitaji hiyo huduma moja kwa moja. Ingekuwa kwamba kwa siku za zamani kwamba mtu anaajiriwa lakini anakuja kupelekwa pengine hata kwa watu ambao hawahitaji ule ujuzi wake alionao. Lakini sasa hivi mtandao wa intaneti moja kwa moja unakukutanisha wewe mwenye huo ujuzi pamoja na wale watu ambao wanauhitaji. Hii ndio kusema kwamba ukisomea kile kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda, utakuja kuwasaidia watu vizuri sana kulingana na uhitaji wao ambao wao wanapenda. Kwa hiyo mtandao wa intaneti unatuonyesha kwamba kozi yoyote ile chuoni inaweza kunufaisha. Kama wewe unaamini kwa mfano kwamba daktari analipwa sana, kuna kitu tu nataka nikwambie kwamba kuna mtu ambaye amehitimu Kiswahili. Ujue kwa kipindi ambacho mimi nimesoma siku za nyuma kidogo, watu walikuwa wanadharau sana, wanaenda kusoma Kiswahili, wanaenda kusoma nini, yani kozi za arts zilikuwa zinadharauliwa sana. Lakini kuna mtu niamua tu nitolee mfano, mtu yeyote asije akachukulia vibaya, hapana. Nimeamua tu nitolee mfano wa daktari na mtu yeyote ambaye amesoma kozi ya sanaa au Kiswahili ambacho wengi sana tulikuwa tunakidharau kipindi tupo shule ya sekondari na A level, tulikuwa tunadharau sana. Lakini hicho kuja kugundua kwamba kuna mtu amesoma Kiswahili hicho hicho ambacho tulikuwa tunakidharau kipindi hicho, leo hii analipwa mshahara ambao daktari analipwa kwa mwaka mzima, yeye analipwa kwa mwezi mmoja. Au analipwa kwa miezi miwili, ikizidi sana mitatu mpaka minne. Wapo. Sasa hii ndio kusema kwamba mtandao wa intaneti umerahisisha mambo mengi sana. Vile vitu vilivyokuwa vinaonekana kwamba vinadharaulika, sasa hivi sio vitu vya kudharaulika tena, kwa sababu Nikitolea tu huo huo mfano wa Kiswahili kwamba mtu anaweza akawa amekaa kwake ametulia chumbani kwake, lakini anawafundisha watu wa nchi za nje Kiswahili na wao wanalipa fedha kulingana na vigezo yeye anavyotaka. Zamini vigezo anavyotaka yeye, sio vigezo ambavyo vimewekewa na mwajiri wake. Lakini hii inaweza kuenda vizuri pale mtu anapokuwa amesoma kile kitu ambacho anakipenda. Mtu anaweza kuwa pia amesoma Kiswahili, lakini kama alikuwa hapendi kusoma hicho kitu haimsaidii. Vivyo hivyo mtu anaweza akasoma sayansi, lakini kama alikuwa hapendi kusoma sayansi, alikuwa akasoma utabibu, lakini kama ilikuwa ni kitu hakitoki moyoni mwake, bado ataendelea kuhangaika hata kwenye huu ulimwengu au katika hizi zama za taarifa. Kwa hiyo ndio maana na kusisitiza wewe ambaye unaenda kusoma chuo, wewe ambaye unaenda kuchagua kozi za muhimu, hakikisha kwamba unachagua kozi ile ambayo unapenda kutoka moyoni. Nilishakwambia kwamba mwaka jana mmojawapo wa wasomaji wangu kutoka katika gazeti la Mwananchi alinitumia ujumbe, na huo ujumbe napenda niutumie hapa, isipokuwa jina lake sitalitaja. Kwenye jina lake nitataja jina la tofauti ambalo sio lenyewe. Basi ujumbe wenyewe unasema hivi, anasema: habari ya kazi, kwa majina naitwa, nitamuita Julius, mkazi wa Dodoma. Naomba ushauri wako juu ya jambo hili hapa. Mimi nilipo ni mwanachuo, nategemea kufungua mwezi ujao. Lakini sasa mimi nilikuwa nahitaji kusomea masuala ya afya, lakini mzazi anakataa, anataka nisome anachopenda yeye, masuala ya engineering. Kwa hiyo huyo ni mmojawapo wa watu ambao walisoma makala yangu kutoka kwenye gazeti la Mwananchi, akawa amenitafuta na kuandikia huo ujumbe akiwa anaomba ushauri. Sasa nitoe pia rai kwa wazazi kwamba pengine umefika wakati wa nyie wazazi kuachia watoto kuchagua kile kitu ambacho wao wanapenda. Wewe kama mzazi, shughuli yako sio kumlazimisha mtoto asome kitu gani, bali kumuongoza na kuwa nyuma yake katika kile kitu ambacho anafanya. Tunaweza kuona kwa mfano kama huyu hapa alikuwa anapenda masuala ya utabibu, masuala ya afya, lakini mzazi wake anapenda masuala ya engineering ya maji. Mzazi wake anataka aende chuo cha maji. Huyu mtoto anataka akasome afya. Kwa hiyo ulikuwa mzozo kidogo na ulichukua muda, lakini ibidi ifikie hatua mtoto akasome kitu ambacho baba yake alikuwa anamtaka akasome. Hivyo kama ambavyo wazazi nimewaambia kupitia barua yangu ya wazi kwa wazazi na walezi wa watoto, kama hujaisoma hii barua, kuna link kwenye description hapo, bonyeza hiyo barua link ili uweze kusoma hiyo barua moja kwa moja. Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Bila shaka umeiona course muhimu sana ambayo wewe unapaswa kusoma ili iweze kupatia kipato na iweze kukuletea manufaa kwenye maisha yako. Nikutakie kila la heri na wakati mwema.